Melissa, let me tell you something. In reality, kiukweli sijategemea kabisa kwamba hii project inaweza ikakwama au tunaweza tukafeli. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakuamini na najua kwamba wewe unaifuatilia, lakini mwisho wa siku kitu ambacho tumekitegemea sicho. Wanaenda kushinda watu wengine ambao mimi sioni kama walikuwa na vigezo vikubwa, ila kikubwa ambacho nilichokuwa nakitegemea mimi ni kupata awadi ya mwaka huu. Hakuna awadi. Na je, kwa mtindo huu tunaweza tukaweza kurani East Africa nzima? East Africa imekuwa kama nchi moja. Tuna drive vipi? Kwa sababu sasa hivi hatuzungumzii tena Tanzania. Na kwa nini tumefeli? Eh? I'm talking to you, Melissa. I trust you more than you think. Lakini situation like this, why? Where are we going? Kuandaa project ikiwa na maana kwamba project yoyote inatumia pesa. It means kwamba unanifanya mimi nifikirie ninapokuwa nje ya nchi au ninapokuwa sasa inakuwa kama ofisi haina mtu au ofisi haina watu. Why? Kwa sababu gani? Waliolala huko kusababisha hii project haikuwa. Na imani pia utasema nao. Mimi sitaki kusema nao. From this moment, please, you have to be very, very careful. Katika kitu chochote ambacho nakwambia ukifuatilie, ukitekeleze vile ambavyo. Please, do it. Right? Okay. Melissa, mimi sitokaa sana kwa sababu unajua leo ni usiku na sijapangilia kuja hapa usiku. Natakiwa niende Kibaha sasa hivi. Please. Cha msingi naomba kutumia wale jamaa wa Italy email kusudi tupate feedback kutoka kwao, tujue what is going on. Lini tunaanza. Okay. Ninachotambua katika kazi yoyote ama biashara ama itikadi ya aina yoyote, siku zote kufanya kosa si kurudia kosa, japokuwa kiukweli kampuni yetu imepitia katika makosa mengi sana ambayo imetupatia hasara kubwa katika kampuni. Lakini kwa upande mwingine, unapobomoa ndio mwanzo wa kujenga. Mimi na bodi yangu ya viongozi, kuna project ambayo tulikuwa tukiifuatilia kwa kipindi fulani, na kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na pia na imani kwamba sasa hivi tunaweza tukasogea kimaendeleo zaidi na mtandao wetu ukawa umetanuka zaidi kutokana na hii project ambayo tumeipata. Naweza kusema kwa bahati nzuri, changamoto ambazo tumezipata kipindi cha nyuma zimetupa starter nzuri ya kuweza kufanikisha hili, na kusema kweli ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo kwa namna moja au nyingine kila mmoja kati yetu atanufaika. Na project hii tuliyoipata, nachoweza kusema kwamba pia hata serikali inaweza kuwa karibu na sisi, kwa sababu kwanza tunakwenda kuifanyia katika mji mkuu kwenye bunge letu la Tanzania, Dodoma. Na hiyo project kwa bahati nzuri inaweza kusema kwamba katika mkoa wa Dodoma kuna mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu ambaye atatuwakilisha. Mimi nafikiri ofisi nzima tunajua huyu ni mwenyeji wetu kule Dodoma. Kwa hiyo na imani utatuwakilisha vizuri. Nikisema hivyo kwamba sio wewe peke yako, mimi na bodi yangu ya viongozi tumesema kwamba kutokana na hasara ambayo tulikuwa tumeipata awali, sasa hivi tuteue watu wawili. Lakini ninachoamini kitu kimoja kwamba bahati nzuri kampuni yetu ina vijana ambao wanajitambua na damu zinazochemka, ikimaanisha kwamba wana uwezo wa kujiexpress. Wakiwa wawili wanaweza kuwakilisha hata watu 20. Lakini hayo nimezungumza katika ofisi hii ama katika kampuni hii, siko mimi peke yangu, japokuwa mimi ni kiongozi wenu wote na matawi yote, lakini pia kuna waliokuwa chini yangu, kuna huyu bibi na kuna Dani. Sasa sijui bwana Dani, una mchango gani katika hili au una changia lipi?
Bosi, Uteuzi uliofanya wa vijana wawili na wakienda kuungana na wao na wenzao Dodoma, nadhani mambo yataenda vizuri.
Ndio. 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 Thank you. Nafurahi. Haya. Kwako kiongozi.
Ushirikiano ni jambo la muhimu sana. Lazima ushirikiano ule uwepo ili kazi iweze kuwa rahisi na nzuri zaidi.
Kwa upande wangu mimi nafikiri kile kitu kimeenda vizuri. Timu iwe very very strong. Right, Yeman? Lakini kwanza narudi kwako bwana. Kiukweli nakosa ripoti nyingi sana kutoka kwako. Sasa mimi binafsi yangu sielewi kwamba hauna laptop au modem yako mhasibu akupatie pesa ya kuweka bando. Na kuhitaji ripoti basi nizipate kwa muda mwafaka. Na sio mimi tu, hata nisipokuwepo. Mr. Dan. Guys, thank you very much kwa hii short meeting. I hope kwamba kila siku tunajifunza na tupaswi kukosea pasipokuwa na sababu za kimsingi. Thank you very much.
Kama nilivyoweza kuambia awali kwamba hii ndio Dodoma. Au nilikuwa nikimwambia Messi kwamba Dodoma ni nzuri, nzuri inapendeza, sivyo kama ambavyo alikuwa anaifikiria awali. Umeona Messi Dodoma inavyopendeza. Lakini tunakokwenda kufanyia research ndio nyumbani kwetu kabisa, yaani ndio kijijini kwetu. Japo mwezi mmoja uliopita wadogo zangu wawili walipotea. Kwa hiyo naamini tutakapokwenda kuna kitu tutakigundua. Au mnasemaje ndugu zangu?
Kweli, kweli. Na nimependa sana kwa sababu imefanyika katika mkoa wetu na ni vizuri sana kwa sababu kile kijiji cha kwetu na lile poli tulifahamu vizuri sana. Tutafanya kazi vizuri na tutaleta ripoti kamili katika kampuni yetu. Nafikiri tutafanya kazi vizuri na tutaleta matokeo yaliyo mazuri zaidi. Au sio jamani? Karibu sana.
Asante. Binafsi labda mimi nizungumze kwamba nashukuru sana. Nashukuru kwa mshikamano na mapokezi ambayo mmetupokea. Naamini tutakwenda kufanya kazi vyema kwa mshikamano na kampuni yetu itajivunia kupitia sisi wafanyakazi wake. Kwa hiyo nimependa mapokezi yenu na pia nimefurahi. Naamini tunapokwenda tutashikamana, tutaifanya kazi vyema. Nashukuru kwa ushirikiano wenu.
Ndio maana huwa anakuwa na akili sana.
Yaani siku nyingine huwa na akili.
Yaani akili alizonazo kadri siku zinapozidi kuongezeka huwa ana uelevu mkubwa sana.
Habari ya saizi? Ndiyo, karibuni sana. Kama ambavyo tulikuwa tumekwambia kwamba kampuni yetu imewaamini ninyi na imewatuma hapa kwa ajili ya kufanya utafiti. Kama ambavyo mnajua kwamba ni utafiti juu ya haki za wanawake na watoto. Na sasa mtakwenda huko kijijini kwa ajili ya kufanya huo utafiti, na baadaye mtatuletea habari za utafiti huo, na tunayo matumaini makubwa na imani kubwa sana juu yenu kwamba mtatuinulia heshima ya kampuni yetu. Sawa sawa. Basi tumewatuma muende kawaonyeshe ushirikiano ili kampuni yetu isipoteze heshima. Asanteni sana.
Neno ndio. Wewe mambo gani tulikuwa naongea alafu umekaa huko? Kama ninavyowaambia. Kwa hiyo inabidi tusikilizane vizuri. Huu mlima mnaoona huu ni mmoja, lakini kuna milima minne. Kitimisi tuna milima kama mitano ili kuifikia kijiji. Kwa hiyo naombeni tusikilizane, muda wenyewe mnaoona umeshaisha. Kwa hiyo inabidi tusonge mbele.
Lakini hilo toka awali kutuambia kwamba kuna swala milima minne sijui mingapi eh?
Hivyo Messi, kwa nataka haya tuvuke basi huo mlima mmoja tuoneshe hicho kijiji cha kwenu.
Tunachokiangalia ni muda.
Muda huu sawa, ndio muda unaenda.
Tutalala wapi?
Tunalala huko huko porini, na ndio maana tukaajiriwa sisi ambao tunatumia akili na tunajua kabisa tuna nguvu na tunajua nini tunachokifanya. Mabishano hayana maana tena muda huu. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kusonga mbele. Sawa?
Ino, sasa mimi nitapandaje milima yote hiyo wakati unajua mimi na kidonda?
Unafanya kwa ajili ya faida yako. Alafu Messi huwa anatumia akili, muda mwingine mimi ndio maana huwa anakwambia.
Lakini jamani, tuache malumbano hii tuendelee na safari. Talumbana mpaka lini?
Boa baba. Mara ngapi huwa anakwambia? Wewe sio muelewa.
Hivi tulipatana nini? Nawauliza, tulipatana nini? Kwa nini mnanigeuka? Na sijajua mpaka dakika hii mmechukua hatua gani? Tumepatana wale watu walioingia katika himaya yetu bila idhini yetu wakamatwe. Mkuu wa askari, mnafanya nini sasa? Chukwani kwamba kuwachagua nyinyi wengi bado vijana ni kutaka akili pia vijana tumike, lakini mnashindwa kunishauri vizuri, maana yake nini? Kwa hiyo wako hapo vijana, ina maana tunakiukana, sio? Kumbe tunakiukana tena. Safi sana, mganga wangu bora anakuja, atanieleza kila kitu na tutajua ni nini cha kufanya kama nyinyi mmeshindwa. Chuchumaa wote.
Ndalusise, ndalusise, ndalusise. Msake kwa mtemi, ndalusise, ndalusise, msake kwa mtemi. Watu pake, ndalusise, ndalusise. Watu pake.
Tuliongea kitu. Lakini kile kitu askari wangu wameshindwa kutekeleza. Naomba uniangalie hawa watu sasa hivi wako wapi? Na kama ikiwezekana tuwamalize kabisa. Simameni.
Tukufu mtemi. Swala hili nilishaliona toka awali. Ondoa shaka. Kwa nini uhangaike na mimi?
Sasa.
Ndalusise, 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 ndalusise. Kumwani. Huyu mtemi mwangile, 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 mwangile. Jamani mganga, kuna maajabu. Jamani mganga, kuna maajabu. Alusise, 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 alusise. Jo murore, murore, murore. Vintu vya kumwomera jo murore, murore, murore. Vintu vya wise, vintu vya wise kumagharibi, kumashariki, kumtemi. Mwangalile, mwangalile.
Ina maana hapo wako wapi hapa?
Wapo hapa hapa maeneo hawajafika mbali.
Huu sio huu mlima uliko hapo nyuma.
Ndio mtukufu mtemi.
Tuma mzimu sasa hivi ndani ya dakika 5 siwepo ndani ya dunia hii.
Hapana mume wangu.
Nini?
Naomba wale wote wasamehe wale vijana, wenyewe wanakosa lolote mume wangu. Isipokuwa hilo ndo anastahili kamata.
Kwa nini unasema hivyo?
Wale vijana mume wangu hawana kosa lolote mfalme.
Kwa nini unasema hana makosa?
Kwanza katika kijiji chetu hajawahi kuja hata siku moja. Ni watoto wema, isipokuwa tu hilo ndo anataka kupindua wewe, yeye anastahili kamata.
Kuna mtu mwingine ambaye anaungana mkono na huyu?
Ndio mfalme.
Sema.
Asante mkuu. Aliyozungumza Malkia na mimi namuunga mkono. Muue mtu mmoja tu, hao wengine hawana.
Mwingine anaungana na hawa?
Ndio mfalme.
Mwingine?
Mfalme, hatua unayotaka kuichukua ya kutumia mzimu ni kubwa sana. Ushauri wangu mimi, ungewatumia maaskari kwenda kumuua Ino, kwa sababu Ino ndio anayetaka kukupindua, wale wengine hawana hatia.
Mnanichezea. Naona mnanichezea. Mnapiga amri zangu halali zinazoziongea maanake nini? Naona mnanichezea. Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Unataka kuniambia kwamba ni kweli kabisa tumuue Ino? Hao wengine hawana hatia?
Ni kweli mume wangu mfalme, hao wengine hawana hatia isipokuwa Ino ndo akamata aletwe hapa.
Malkia mdogo, askari,
Ndio mfalme.
nataka uchukue hatua. Hakikisha dakika 5 zijazo huo umeshawaleta hapa. Unaweza kukiuka, nitavunja kamati yote, na nitakapovunja kamati, ina maana wote mtakuwa chini ya hatua kali. Sawa sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Unasikia? Wewe nenda hapo kwenye kichaka. Sawa. Mimi nakusimamia. Sasa nitaendaje pale nikusimamie unajisaidia? Wewe nenda pale nisaidie, ndio utanikuta hapa. Wewe wahi pale. Ndio utanikuta hapa. Mimi niko hapa.
Mbona sikulonga? Ute Mabuya. Ute
Kamati yangu ya ushauri. Sasa cha ajabu ni pale inapotokea kwamba ninapokuwa ninawaita katika kikao mnahudhuria wachache. Kwa hiyo wewe ndio kawaambie wenzio kwamba mfalme hapendi pale anapotuita tunahudhuria wachache, anataka tuhudhurie wote, sawa? Na wewe ndiye ninayekutegemea katika himaya yangu, kwa sababu wewe ndio askari. Wale ndio vijana ambao wamekuja hapa katika himaya yangu bila taarifa maalum. Lakini yule mleta taarifa nimemwambia awapeleke katika nyumba ya himaya ya wageni leo saa 1 saa 1. Sawa
Sawa.
na maiki. Sawa. Askari,
Ndio mfalme.
nenda kwa sawa. Kwa hiyo mimi naenda kulala. Itakapokuwa imefika giza limeshaingia, niamshe. Alafu waandae wale askari, kwa hiyo tutakapowaua waweze kubeba ile mizoga kupeleka katika ile shimo ambalo tunaweka wale watu wengine ambao wameuawa ambao wamefanya makosa katika hii. Sawa.
Haina shida.
Afadhali nyembo mwanangu. Lakini mama, kaka yako Ino na wenzake kutoka mjini wamekuja na mfalme kawaona. Kawapeleka nyumba ya wageni na jioni hii anataka kuwaua. Fanya kawasaidie. Anataka kuwaua? Ndio.
Winye nenenye. Nyinagaya. Yaya. Wakusaka ulagaini wetu. Nyelombo yangu nyinunuka ule nyene.
Mlinzi? Mlinzi katoka sijui katoka.
Toka.
Ametoka.
Basi sawa.
Ndio.
Basi salama kabisa mdogo wangu.
Kwa nini?
Mfalme na jopo lake wamewaandalia kuwaua.
Kutuua sisi?
Ndio.
Tumefanya nini?
Hamna kosa mdogo wangu. Lakini mpaka kuja kuwaua. Fanyeni haraka muondoke.
Asante sana. Tuondoke. Messi. Yenyewe. Njoo. Sikiliza. Huyu ni dadangu kabisa. Sawa? Ni dadangu kabisa. Mbona nachokwambia hichi? Anasema tuko hatarini. Sawa ni wewe Messi. Nakwambia siku zote ubishi wako ndio unafanya tushindwe kufanya vitu vizuri. Sasa ngwambie. Yaani ninapokuambia hapa wametuleta humu ndani wanataka kukuua. Ah, hebu ngoja hilo. Dada kuna nini?
Hey, awulanga lukuwatsa ali vanhu wakone mwene nota ule kwa mtemi nota ule mwene oh yanhoto ye alulanga jamaa nono ule nomlonjela ule nitamwambieje mfalme huyu? Nitamwambia nini?
Nimewatorosha babu, lakini sijui huko walikokwenda. Naomba uwasaidie babu. Niko chini ya miguu yako babu, wasaidie.
Umesema umewatorosha.
Torosha babu. Babu msaidie mdogo wangu.
Sawa. Nyamaza basi. Nyamaza. Nyamaza. Futa mchezo wako. Huku mwiko kulia wangu kuna kina Mazengo huku, kuna kina Semwali hawana mchezo. Futa mchezo. Nyamaza. Lakini huyu mfalme Janguu ananitafuta nini mimi? Anachonitafuta mimi cha rohoni nini? Kaniondoa mimi kwenye utawala, kakae pale. Haitoshi, anataka kuwaua jukuu zangu, anataka kumwaga damu. Hey! Hey! Maskini. Sasa mjukuu wangu, mimi sina cha kukusaidia hapa. Kuomba. Tufumbe macho tuombe. Hakuna msaada mwingine wote ni huo. Eh? Haya, fumba macho. Wambukwa Mazengo, Wambukwa Semwali, muwatunzaje wazukuru zangu wawe salama, na huyo anayetaka ubabe wake mumzidi nguvu, hawa wawe salama, wakae salama, na huo ubaya wake umrudie mwenyewe. Kama mnavyonitunza mimi huku polini, basi na wazukuru zangu watunze hivyo hivyo. Mjukuu wangu, tumemaliza, utakuwa salama na mambo yote yatakuwa salama eh? Haya, wala wewe ndio tegemeo langu mimi. Kama hivi unavyoniona, huu ni mpito, naweza nikafa muda wote, lakini wewe ndio tegemeo langu, kulisi mali zangu zote na kulisi nafasi yangu ya utawala. Hata mifugo yangu yote itakuwa mikononi mwako. Umepata bahati mbaya sana mjukuu wangu, baba yako amekufa bado mdogo sana.
Ndio babu.
Kwa hiyo tegemeo langu wewe ndio mrithi wangu. Mimi ninakuruhusu wewe nende ukatafute, lakini ukishapata uje kijijini ulete maendeleo.
Ndio babu.
Sawa eh? Sawa, umenielewa? Asante sana.
Nakukumbuka sana babu.
Ale swali.
Mbona mnakuja kilegevu legevu? Mbona mnakuja kilegevu legevu?
Sawa mkuu.
Maaskari nyinyi kweli?
Ndio.
Maaskari mnaiweza kazi?
Ndio. Ndio.
Sihitaji masiala. Sihitaji masiala. Lewa kabisa kwamba kijiji chetu kimeshavamiwa. Si ndio?
Ndio.
Mbona mnakuja kilegevu legevu? Mbona mnakuja kilegevu legevu?
Sawa mkuu.
Maaskari nyinyi kweli? Maaskari mnaiweza kazi?
Ndio.
Sihitaji masiala.
Hiyo usiwaze mambo kama
Sawa.
Messi kwa wapi? Niliwaambieni Messi ni mbishi afu ni mpumbavu, huwa atumie akili. Unaona sasa? Mimi nitaeleza nini sasa kama tukifika nyumbani salama? Mambo mengine ya kipumbavu. Niliwaambia kabisa kwamba Messi huwa hatumii akili. Nyinyi mkamuona kama ana akili sana. Na akawa anawalisha ujinga usiokuwa na maana. Yuko wapi sasa Messi? Na mabegi hatuna, documents ziko wapi? Picha si nini yote tulikuwa tumeandika yako wapi sasa? Nimwambia asirudi kule kuna matatizo, yeye karudi, anataka nini? Kama sio kutafutiana lawama katika maisha ni nini? Unaona upumbavu anaofanya Messi?
Sio kulaumiana, sasa mambo yote yameshaharibika, tumeshaharibu kila kitu. Sio
Muda wote alichokuwa anapata mapenzi kwa Lili, yani nilikuwa nawaambia.
Tuondoke. Jamani, twendeni jamani.
msilaumiane sasa hivi, tusilaumiane jamani, sogeni mbele, sogeni mbele.
Lakini tuangalie na mageni kutoka katika huu msitu.
Mabegi sasa yako wapi Messi? Mabegi yako wapi? Umekimbia, yaani utumiage akili siku zote. Huwa nakwambia mimi Messi, mara ngapi nakueleza utumie akili Messi? Ah, mpumbavu huyu bwana. Mimi ndio huwa nakwambia mambo yako kipumbavu ndio hayo unayofanya.
Ino. Ino, si mtu kulaumiana, si mtu
Songeni mbele, tumesharibu kila kitu, msingi kusonga mbele.
Na sio muda wa kulaumiana, sawa? Hamwezi kwanza kunilaumu kwamba mabegi sijui document ziko wapi, sawa? Cha msingi ni uhai wangu. Nimeacha kila kitu. Kwa kitu nilichokiona kule, hakuna sababu ya kuendelea kukaa.
Ah, uliyekutana naye huyo mtu yukoje?
Basi tuondoke.
Hebu nieleze.
Ni kiumbe sielewi ni mdudu, ni mdudu gani mimi sielewi. Sawa? Ila ni kiumbe cha ajabu ambacho mimi kimefanya sina sababu ya kuendelea kukaa pale. Na hapa sio sehemu salama.
Ah, tulieni jamani kwanza.
Hilo
Tulieni kwanza hebu.
Naumia.